Wa Mataifa umewatuhumu wapiganaji wa kundi la waasi la M23 wanaoungwa mkono na Rwanda pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu dhidi ya raia mashariki mwa Kongo. Hii ni kwa mujibu wa ripoti mpya ya uchunguzi ya Umoja wa Mataifa iliyochapishwa Ijumaa, ikisema pande zote mbili zimetenda uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu, hasa katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini. Miongoni mwa ukatili huo ni mauaji na manyanyaso ya kingono tangu mwaka 2024. Akizindua ripoti hiyo, mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ameeleza maovu hayo kuwa ya kutisha sana na kuhimiza uchunguzi huru ili kuyathibitisha madai hayo, kutenda haki dhidi ya washtakiwa na kuhakikisha maovu hayo hayafanyiki tena. Msemaji wa ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani ameinukuu ripoti hiyo inayosema kundi la M23 wakisaidiana na jeshi la Rwanda waliiteka miji mikuu kaskazini na kusini kwa Kiev. Kundi hilo lililohusika katika kuwatisha raia, ukandamizaji, mauaji na mateso, kuwaweka watu vizuizini na kuwalazimisha wengine kujiunga nao ili kujiimarisha kiulinzi na kivita. Jopo hilo aidha limezitaja serikali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Rwanda kwa kushindwa kuchukua hatua za makusudi kuhakikisha kuwa sheria za kimataifa na za mataifa yao zinaheshimiwa ili kuepusha makundi ya wapiganaji kupata uungwaji mkono. Serikali zote mbili zinakosolewa kwa kushindwa kuhakikisha usalama stahiki kwa raia wa Kongo, hasa pale mji wa Goma ulipotekwa na waasi hao, huku wakishambulia shule pamoja na hospitali. Inadaiwa kuwa baada ya M23 kuiteka na kuidhibiti miji hiyo, waliwashurutisha watu wakiwemo watoto kujiunga na kundi hilo na waliwatesa raia kwa njia mbalimbali. Miongoni mwa madhila yao ni mauaji, manyanyaso ya kijinsia ikiwemo ubakaji na utumwa wa kingono. Kundi la wanamgambo waliojiita Wazalendo linaunga mkono utawala wa Kinshasa, nalo pia lilitajwa na ripoti hiyo kuhusika katika matukio kama hayo na pia uporaji wa mali za watu. Kanda ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayopakana na Rwanda ni eneo lenye rasilimali nyingi, na utajiri huu unaelezwa kuwa chanzo cha uwepo wa makundi ya wapiganaji ambao wameendeleza mapigano kwa miongo mitatu sasa. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Hadi wakati mwingine.